Waislamu mahali palipobaki ambao tutapata gharama za kutangaza hii dini ni hapa kwa hii channel yangu. Kwa hii channel peke yake ndio Waislamu imebaki. Tunakuombeni, tunakuombeni msaidie kazi ya Mungu, mulioko Marekani, mulioko Kenya, mulioko Tanzania, Uganda, Burundi, msaidie kazi ya Mungu. Hii kazi ni ngumu. Hakuna mtu Kenya hii amesilimisha watu wengi akavunja rekodi niliyoiweka mimi, na si kwamba ati najisifu, vile Mwenyezi Mungu alivyonijalia na akaniwezesha. Wengi mimi nimeingiza kwenye hii dini ya Allah, wengi, na mpaka sasa hivi wanaendelea kuingia. Sasa nakuombeni nyinyi Waislamu ambao muko London, muko Uingereza, mnaojua lugha ya Kiswahili, muko Tanzania, muko Burundi, muko wapi, muko Msumbiji, wanaotumia paundi, wanaotumia dola, na waomba kwa roho safi na za upole. Sasa nisaidieni kazi ya Allah. Maadui wangu wamezidi kwenye misikiti, hawataki hata kuniona na hawana sababu zozote, ni kwa sababu tu Iblisi amewashika, wananiona mimi ni adui. Ninayesimama nikisema kwamba nikataze, ninayesimama nikikataza watu kwamba Mungu hana mtoto, Yesu si Mungu, si mtoto wa Mungu. Kauli hii kwa kuwa inamuuma sana Iblisi na ana watu wake huku msikitini, kwa hivyo amewashika akawaambia, bwana yule Mazinge mfanyeni adui, kwa sababu mimi mwenyewe Iblisi ni adui yangu, yule ananipinga mimi huku nje. Mungu hana mtoto hana nini, na nyinyi mfanyeni adui, akija mfukuzeni msikitini. Na wakamkubalia. Nikienda wananifukuza msikitini, tapeli ankuja, wamuona huyu ataka mchango tu ana lolote, hata hawaoni ile kazi ninayoifanya hiyo. Iblisi amewafunga wasione, maana wakiona naifanya watakuwa hawana hoja ya kunipingia, hawana hoja ya kunipingia. Kwa hivyo sasa ni Iblisi tu anafanya kazi yake kupitia hawa watu humo msikitini, si misikiti yote, lakini ni baadhi yao, ndio hiyo hali iko. Kwa hivyo Waislamu, nakuombeni sasa hivi, kwanza vyombo vyangu vimekwisha kwisha kabisa, vimevunjika vunjika humu, vina afadhali kidogo, lakini havitamaliza hata miezi miwili mitatu, itakuwa vimekufa kufa. Nataka vyombo full set ya kazi ya Allah, kazi ya dawa. Hilo ni la kwanza. Na kwa Kenya hapa hiyo full set ni dola 5,000, dola 4,000 mpaka dola 5,000, yani 400,000 500,000 za Kenya hapo. Hiyo inafidia kabisa kila kitu, kila kitu kinachohitajika katika systems ninazozijua mimi, hiyo inafaa. Secondly, sina gari ya dawa pia. Kwa hivyo Waislamu, nataka gari ya dawa. Gari ya dawa hapa nataka Nissan, ambao Nissan hii itakuwa inafanya kazi ya Mungu, inabeba vyombo. Kwa hapa Kenya ni 1.6 million kwa hapa Kenya. Hiyo ni dola 150,000, tuseme dola 150,000. Hiyo ni 1.5 1.6 million ndio inayofaa kwa kazi ya dawa ambayo mimi nahitajia. Kama kuna Muislamu yoyote yuko Uarabuni, yuko London, yuko sehemu yoyote ile, namba yangu ya simu iko wazi. Hata kwa hii t-shirt yangu nimeandika hapa Mazinge Dua Center 0710 843 989, na bado hapa mtaiona chaneli hii. Hii ni channel ya Omar Hudi TV, ni rafiki yangu, ni mwanafunzi wangu katika hii kazi ya dawa pia yeye. Kwa hivyo namba yangu ya simu utaiona hapo kabisa, nitaandika Mazinge ili Muislamu utume mchango wako kwa kazi hii ya Mungu. Siku ya Kiyama sije ukaulizwa kwamba je, Uislamu wewe uliutangaza? Uliufanyia nini Uislamu? Mbona muliacha mimi nikitukanwa huku nje, mimi nikatangazwa mimi na watoto, mimi Yesu, mara Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Mbona mlikuwa mnawaacha hawa wakinitusi mimi Mola wenu? Na uwezo niliwapa, tafuteni pepo yangu kwa mali yangu, uwezo niliwapa, ikawa nyinyi hamwezi kufanya. Nilijalia watu wa kufanya, wapo kina Mazinge, mbona hamkuwapa? Wakazuia mimi nisitukanwe, mkaacha mimi nikitukanwa, naambiwa mimi niko na watoto, mimi niko na hivi. Leo mmekuja mkatumia mali zenu zote kwa kujenga majumba makubwa, magari ya bei ghali, maploti, sifa kwamba bwana kutoka hapa mpaka wewe, maploti yote ni ya shehe fulani. Ah, unaona wewe bwana, hii yote ni ya fulani. Sifa ukapata, ulishapata hiyo. Kwangu nataka pepo ipi sasa? Namba yangu ya simu ni 0710. Kama mnavyoiona kwenye hii t-shirt imeandikwa Mazinge Dua Center.
Hii ni dua center yangu ambayo nahudumia wagonjwa wenye matatizo mbalimbali, matatizo ya sihiri. Hii ndio namba, ukitaka kutumana gharama unatumana kwa hii namba 0710843989. Hii ndio namba yangu. Ukitaka kutumana gharama yoyote kwa ajili ya dini ya Mungu, basi inshallah utatumia namba hii ili gharama zitanifikia. Sitaki utumane fedha za kazi ya Mungu kwa maimamu ama kwa shirika lolote ndo sisi tupewe. Ujue hatutapewa, kwa sababu hawa watu unaowatumia wenyewe wana chuki dhidi ya hii dawa, hawatupendi, hawataki hata tupawe. Kwa hivyo usitumane gharama za kazi hii kwa shirika fulani ama kwa mtu fulani, tumana direct kwa mwenye anafanya hiyo kazi. Kama unataka thawabu, tumana direct, usianze kutumana kwa mtu ndo nipewe, sitapewa. Mimi nakwambia sitopewa. Subscribe channel hii na mshare pia Omar Hud TV na mcomment pia vile vile. Hii channel ni ya mwanafunzi wangu Sheikh Umar Hud, lakini hakuna tatizo hata mkishare mkicomment pia hakuna ubaya, na muishare pia haya maneno yawafikie wahusika, hasa kamati za msikiti wenye roho chafu ambao sio wote, ziwafikie habari hizi kwamba mimi nimeongea. Sasa watengeneze majungu wanaoyaweza. Manake kawaida wakishaambiwa ukweli huwa wanaanza kusema, wanaenda polisi wanasema, namuona yule ni Alshababu yule, uwe muweni yeye. Huo unajua Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa muharibie jina tu. Simaanishi kwamba mimi ni mbwa, natoa mfano. Ukitaka kumuua mbwa we muharibie jina, utamuua haraka. Kwa sababu ya kuambiwa ukweli huwa hawatakagi. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.